Yes. Habari za saizi tena mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu. Usisahau kubonyeza batani nyekundu chini ya video hii hapa iliyoandikwa subscribe ili kujipatia video bora kama hizi hapa. Kwa siku ya leo nakuletea tamthilia bora, mwendelezo wa tamthilia yetu tunaijua kwa Maneno ya Kuambiwa. Tamthilia inaitwa Maneno ya Kuambiwa. Katika tamthilia hii hapa kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Mpenzi mtazamaji, nakuomba uwe na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tamthilia hii hapa. Pia usisahau kubonyeza button nyekundu ilo chini ya video hii hapa. Tunapoanzia ni hapa kama unavyojionea katika screen yetu. Ni mdada anapiga story. Kumbuka huyu ni dada yake Stani, anapiga story. Wanafurahi, yani wanafurahi baada ya kwa wanafurahi kidogo. Adamu kama amepigiwa simu, alipokuwa amepigiwa simu akaondoka kwa kasi sana. Sasa kipindi anaondoka ile kwa kasi, huyu sister ndo akaanza kuongea, mbona Adamu akaya tulii, vijana wa siku hizi mambo mengi. Lakini tukija upande wa pili tunakuja tunakutana na ugomvi, ugomvi, ugomvi. Mimi na wewe hatujui chanzo ni nini, japo hii tamthilia kidogo imepita, lakini kama unavyojionea katika tamthilia hii hapa ni ugomvi. Kumbuka kwamba hawa dada wawili wako katika mto wanateka maji. Sasa kwenye kuteka maji ni ikatokea kutokuelewana fulani. Sasa kikaanza kutembea kichapo baina ya wadada wawili, kuna mdada bonge na mdada mwembamba mwembamba. Huu ugomvi ni zaidi ya vita ya kwanza ya dunia. Ugomvi mmoja hatari sana mpenzi mtazamaji. Kuwa na mimi katika tamthilia hii hapa. Maneno ya Kuambiwa ni tamthilia moja bora sana na tamthilia ambayo inafunza jamii. Ina reflect vitu vinavyojitokeza katika jamii. Kumbuka vitu kama hivi katika jamii havikosi. Ugomvi ni kawaida kwa wanawake sasa katika masuala ya mahusiano. Lakini kama unavyojionea mpenzi mtazamaji, katika ugomvi waga kuna kushinda, kushindwa au kuna ile kudraw. Sasa kama unavyojionea hapa, kuna huyu mmoja ameshindwa na kuchukua maamuzi ya kukimbia. Sasa baada ya kukimbia, tunarudi upande wa pili, tunakuja tunamkuta bro wetu huyu brother. Kumbuka kwamba anampenda sana huyu mwanamke na alimpa talaka tatu. Sasa baada ya kumpa talaka tatu, baadaye akaanza kujilaumu kwa nini alitoa zile talaka, akaamua kumrudia. Sasa baada ya kumrudia, siku zimeenda, siku zimeenda, huyu mwanamke japo yuko na mume wake na wako nyumbani na mume wake, lakini anafanya vitu kisiri sana. Sasa leo brother aliamua kumtoa huyu mwanadada wetu aliyompa talaka tatu mwanzoni. Kumbuka alikuwa ni mke wake, lakini baadaye alimpa talaka. Sasa leo amemtoa out, na alipomtoa out amempeleka sehemu moja nzuri sana, vijana wengi wanapenda sana hizo sehemu. Sehemu yenyewe ni guest house. Kampeleka guest house kwenda kupunguza uzito. Vijana wengi siku hizi hizi mambo za guest naona ndo zimetaradadi. Wanapenda sana kupeleka mamanzi, ila sio mbaya. Sasa tunakuja tunakutana na huyu brother wetu anampeleka manzi yake, mke wake wa zamani aliyompa talaka. Kumbuka naye kwa sasa hivi kashaoa na mwanamke aliyemuoa, kumbe naye ni wale wale. Sasa akasema sio mbaya kwa sababu kamisi mama wake watoto wa zamani na bado zina charges, wanaelewana. Kwa hiyo ni bora ampeleke guest kidogo, waende wakajadili, wakapange maisha. Tukija upande wa pili, kwa kaka yake Maria. Kumbuka Maria ya kwamba kwa siku ya leo ameamua kumleta mpenzi wake ambaye anampenda yeye mwenyewe kutoka rohoni, na nia na lengo la kumleta mpenzi wake. Mpenzi wake kumbuka anaitwa Adam, na ukumbuke kwamba Adam ana mpenzi mwingine ambaye anampenda. Sasa kaje huku hatujajua anamaanisha nini. Kumbuka kwamba mwanaume mmoja anaweza kamiliki wanawake zaidi ya mmoja, na wanawake pia hivyo hivyo. Sasa Adam kumbuka kwamba ana mpenzi mwingine ambaye yule mpenzi anampenda sana Adam, na alikuwa ni mke wa mganga, lakini alimkimbia mganga kwa sababu yake. Sasa leo Adam anaenda kutambulishwa, anaenda kutambulishwa nyumba nyingine sana, nyumba nyingine kwa kaka yake Maria. Sasa baada ya kufika kwa kaka yake Maria, kaka yake Maria kwa sababu yeye ndio kaka mkubwa na ndio kidogo mwenye uwezo katika familia, anasimamia ili zoezi la dada yake kuolewa. Tukija upande mwingine tunakutana na Mwinyi Mkuu. Zee la kutisha, baba la baba. Huyu mzee ni mchawi lakini hatari. Sasa mzee katika tembea tembea zake ameenda kumtafuta Tausi. Sasa baada ya kufika kumtafuta Tausi, anagonga mlango.
Amegonga mlango mara mbili mara tatu, anaona kimya. Akakaa kwa sababu kumbuka kwamba yeye anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo kama kuna kitu kinachoendelea au kuna kitu kimesababisha mpaka kuna wasimfungulie mlango, anajua ni nini. Kwa hiyo hapo alisoma tu mchezo akajua, kuna mtu yupo ameniona na kuja, lakini baada ya kuniona na kuja kaamua kujificha. Sasa yeye kwa kutumia nguvu zake za kichawi ambazo anazijua yeye kama yeye, akaamua kuzunguka nyuma ya nyumba. Baada ya kuzunguka nyuma ya nyumba, aenda anakutana na huyu mdada ndugu yake Tausi. Sasa baada ya kukutana naye, anafika na kuanza kumuuliza Tausi yuko wapi. Yaani anaanza kutoa vitisho kama unavyojua za huyu mzee. Biti ni nyingi, ana vitisho sana, ana vitisho. Japo ni kweli ni mtu wa action, lakini ana vitisho sana. Tukija upande wa pili tunakuja kumuona mganga wetu mwenye mkuu. Mwenye mkuu kwa siku ya leo ametembelewa na mdada ambaye huyu mdada amekuja kwa shida zake. Sasa mwenye mkuu anaambia kwamba nyinyi wanawake mna mambo mengi sana yani. Sasa anamwambia huyo mdada, kumbuka huyo mdada kuna siku alishakuja sasa akafanya vitu ndivyo sivyo. Sasa kwa siku ya leo karudi na shida nyingine, lakini mwenye mkuu ana wasiwasi kulingana na hii shida iliyomleta huyo mdada. Sasa anamwambia kwamba ipo siku yatakutokea puani, lakini mdada anasisitiza kwamba yeye kwa siku ya leo kaja vizuri na ana shida nyingine. Tukija upande mwingine tunakuta brother baada ya kumpeleka mama watoto wake guest. Sasa unajua ukishafika guest nini cha kuanza, lakini kabla ya kuanza lazima umpambe pambe mtoto. Sasa ndo yeye anafanya kama inavyotakiwa kwa vijana. Mimi najua vijana wengi hawajawahi kufeli katika huu mtihani. Hasa kwa ile kumpamba pamba mtoto nini, anataka kuanza manuva. Mwanamke anamwambia, si najisikia jasho, nimechoka, hebu naomba kwanza nikaoge. Sasa baada ya kuomba kwenda kuoga, bro ikabidi tu amruhusu. Sasa yule mdada akasemaje, anaingia bafuni lakini brother amfanyie mchakato wa taulo. Sasa mdada kama unavyojua lazima kabla hawajaanza wale wazee wa kuanza, sisi vijana tutulie. Wale wazee wa kuanza, si unajua mwanamke kama mwanamke lazima ajiweke tayari, na utayari wenyewe ndo kama huo, lazima ajisafishe. Sasa mwanamke kama huyu ana play part yake katika chance hii hapo ya kujisafisha kabla ya kuanza tendo lenyewe. Tukija upande wa pili kwa kaka yake Maria, sasa yeye kama kaka anaanza kumhoji Adamu. Adamu, ehe, wewe unaishi wapi? Adamu anamwambia anaishi Dar es Salaam. Sasa kaka kama kaka lazima aelezee. Tukija upande wa pili huku mwingine tunakuja kumkuta Stan Bakora. Si unajua za vijana, Stan Bakora katika pita pita zake za mademu kachukua demu. Yaani kapita pabaya, anamaanisha kachukua demu wa rafiki yake. Sasa rafiki yake alimind ya kupenda. Kumbuka kwamba mnaga kitu kinachouma sana kama mahusiano. Mapenzi yanauma sana na mapenzi yanaumiza sana. Isitoshe pale unapojua kwamba umechukuliwa mke na aliyekuchukulia unamjua, hata kama sio mke, mpenzi. Na ukumbuka kwamba mapenzi ni kitu kingine sana. Sasa Stan Bakora naye anavunga ile juu kwamba mimi siwezi kutoka na demu wako, sina hadhi za kutoka na demu wako. Sasa brother anamwambia wewe ngoja utakuja uone. Hautoamini nitakachokufanyia. Stan Bakora kwa kujigamba kote anasema kama vita ya kwanza iliisha, wewe vita yako ni ipi isiishe? Sasa tukija upande wa huku mzee Mito Mingi. No, mzee Sanadi, nimekumbuka vitabu vya shule. Mzee Mito Mingi sijui alikuwa ni kitabu gani. Mzee Sanadi sasa baada ya kumshika huyo mdada na kumuuliza Tausi yuko wapi, mdada kwa mara ya kwanza hakujibu Tausi yuko wapi. Alivunga akasema hajui. Lakini mzee Sanadi alifanya yake, alimshika kwenye paji la uso hivi. Mdada akaanza kutetemeka, ile kutetemeka tetemeka akamrudisha nomo. Sasa huyo mdada ikabidi tu aseme ya kwamba Tausi yupo kwa mganga, yupo kwa mwenye mkuu. Sasa mwenye mkuu huku baada amekaa sawa anamsikiliza mteja shida yake, lakini mwenye mkuu akakaa amekaribishwa maji ya kuoga. Sasa yeye kama mganga kabla ya kuanza kazi ilibidi kwanza ajiandae. Sasa ilibidi amuage mteja wake ya kwamba ngojea kwanza nisubiri kwanza nikaoge, nikishatoka kuoga nitakuja nikusikize shida yako na tutajua jinsi gani ya kusolve. Lakini huyu mdada baada ya kuona mwenye mkuu anaenda kuoga akasema sio mbaya, ngojea basi mimi niende nitarudi, naenda hapo dukani narudi. Sasa mwenye mkuu baada ya kuingia bafuni kuoga akawa amesahau sabuni. Kwenye ile kusahau sabuni akaniita Tausi, Tausi naomba uniletee sabuni.
Sasa muda huo Tausi anatoka, kumbuka kuna mdada mwingine pale kana chungulia, anapita. Huyu ni spy tunawaita kwa kilugha chetu. Spy. Sasa huyu kuna kitu anafuatilia sasa kwa mwenye mkuu. Baada ya kutoka akamuona Tausi anachukua sabuni anampelekea mwenye mkuu bafuni. Sasa baada ya hapo tunakuja tunamkuta huyu mshikaji baada ya mama watoto kuingia bafuni. Kumbuka ya kwamba mama watoto alimuomba taulo. Sasa yeye kama yeye kwa sababu ni mteja na mteja siku zote ni mfalme, alimfuata mhudumu na kumwambia nahitaji taulo. Sasa mhudumu kwa sababu yeye anajali wateja na anajali kazi yake, aliamua kwenda kumfuatia taulo. Tukija upande wa pili, Adam bado anahojiwa maswali, Adam bado yuko kwenye maswali. Tukiachana na Adam, tuko kwa huyu jamaa ambaye yuko vizuri sana kwenye upande wa mademu anachukua mademu za marafiki zake, lakini leo sasa kakutana pabaya. Ase, sasa jamaa rafiki yake anaamua kumtisha, anampiga beat ya kwamba ipo siku tu, wewe ngoja utaona. Sasa huyu jamaa anajitapa sana, anasema yeye hawezi akatoka na demu wa huyu. Kumbuka huyu Stan Bakora ni wale vijana ambao tunajionaga ni masharobalo kwamba wa nini demu wa nini wa nini. Sasa na yeye leo naona kaingia cha kike, anagombezwa na dada yake, lakini Stan anakuja juu kwamba dada wewe na usinipigie kelele, mimi siwezi nikatoka na kademu kale, kwanza demu wake wa nini, si mambo mengi, yani mambo mengi Stan kama Stan. Tukija upande wa pili tukuta na mzee Sanadi bado hajajua Tausi yuko wapi, lakini baada ya kumshika kwenye paji la uso mdada na kumwachia, mdada alitetemeka kama sekunde ngapi ngapi, afu baadaye akamshika akamwambia huo ni mwanzo, tunakuomba uniambie Tausi yuko wapi. Huyu mdada kwa uoga, kwa sababu alikuwa na mzee Sanadi. Kumbuka mzee Sanadi pia ni mchawi mmoja mzuri sana. Sasa mdada ilibidi aseme ya kwamba Tausi yupo kwa mwenye mkuu. Sasa mzee Sanadi alivyosikia hivyo aliumia sana. Hivi mwenye mkuu anamtafuta nini? Ndo akaamua kuchukua maamuzi ya kuchukua simu yake na kumpigia mwenye mkuu. Kumbuka mwenye mkuu ni yule mganga. Yule mganga yuko na watu wawili sasa. Yuko na Mama Joyce na Tausi. Na hao wote mzee Sanadi ana shida nao. Sasa mzee Sanadi amechukia sana baada ya kusikia hivyo. Kwa kitendo alichoamua, alichukua simu na kumpigia mwenye mkuu. Sasa alivyompigia na kuanza kumuuliza, hivi mwenye mkuu unanitafuta nini? Kwa nini watu wangu wote uko nao? Mwenye mkuu alijibu kwa ustaarabu akamwambia, wewe si unajihami? Si uje uwachukue? Kumbuka wanakuja hapa kutafuta tiba, mimi sijafuata mtu kwao, wamekuja wenyewe kutafuta tiba. Tukija upande wa pili huku guest, baada ya huyu brother kwenda kutafuta taulo kurudi, akaja brother. Yani hapa sasa kuna mchezo unachezeka, kila mtu ametoka na mke wa mwenzake, lakini wote wamejikuta wameingia guest moja. Sasa baada ya guest moja, na kila mtu ana tatizo lake. Huyu bro wetu ambaye alimpa talaka mke wake talaka tatu, na leo kamrudia, wameingia zao guest, mke wake akawa na shida na taulo. Sasa brother naye ametoka na mke wa rafiki yake. Yani aise, hapa kuna mchezo mmoja umechezeka mchafu sana. Brother naye anakuja na shida yake ya kwamba remote haifanyi kazi. Kama unavyojua mwanaume akuga busy sana na video. Kwa hapo ni mama watoto, unaweza kukuta alikuwa na watch cartoon, sasa akaona mambo mbona hayaendi, ikabidi amwambie baba watoto wake wa zamani. Kumbuka baba watoto anajua amemwacha nyumbani, lakini baba watoto anajua amemwacha nyumbani, kwa hiyo baba watoto naye kaenda kavusha. Afu wote kwa bahati nzuri au mbaya wamevushia hiyo guest moja, sema vyumba tofauti na kila mtu ana shida zake. Sasa tukija kwa mzee Sanadi huku, kampigia mwenye mkuu na kumwambia na kuomba unirudishie watu wangu, kwa nini umemchukua mama Joyce na Tausi? Sasa mwenye mkuu anamwambia wewe si ni mganga, si ni mchawi na kujua, uje wachukue, njoo uchukue yoyote, njoo mchukue mama Joyce. Sasa mzee Sanadi anamwambia okay sawa, namtaka mama Joyce. Mwenye mkuu akamwambia njoo usiku umchukue. Sasa mzee Sanadi akauliza saa ngapi? Mwenye mkuu akamwambia wewe si ni mchawi, unaulizaje muda wa kuja? Yaani ni wewe sasa maamuzi yako wewe, muda wako wa kuja uchague, sio kwamba uniulize mimi saa ngapi unakuja. Wewe njoo mchukue mama Joyce kama una ubavu, kwa sababu yeye ni mchawi. Sasa huyu mzee Sanadi anamtisha mwenye mkuu ya kwamba kama nitashindwa kwa dawa za kimila nitatumia hata uchawi wa kizungu, nitakuja hata na bunduki, najua hizo kakwepa bunduki. Lakini mwenye mkuu kwa kujiami anamwambia kwamba mimi risasi kwangu sio kitu, wewe njoo na silaha yoyote kama unajiweza.
Sasa tukija upande wa pili, brother huku baada ya kuja kuripoti kuhusu remote, kumbe remote ilikuwa imechanganywa vyumba viwili tofauti. Remote ya chumba kile ilikuwa chumba hiki. Sasa hatujui ilikuwaje mpaka remote zenyewe kuchanganyika. Sasa baada ya jamaa kuja kuripoti kuhusu remote, akawa amepewa remote OG, zikawa zimebadilishwa hivi. Baada ya kubadilishwa, tukija upande mwingine huku tunamuona brother yake Maria bado hajaridhika na majibu ya mshikaji. Sasa bado anaendelea kumuoji maswali, na maswali ni mengi. Kumbuka hata kama ni wewe, kuna mtu kaja kuchumbia kwenu, lazima umuoji maswali, anaishi wapi, anaitwa nani na anafanya kazi gani. Sasa brother hapa alianza kujinadi yeye kama yeye na kusema ya kwamba anampenda sana Maria, hamna mwanamke ambaye yuko kichwani kwake kama Maria. Na brother akamwambia kama kweli unampenda Maria na muda wote huo ambapo mmedumu kwenye mahusiano, kwa nini usingekuja kujitambulisha? Brother akaambia sema ni kwako tu ndo sijaja, lakini kwa dada yake Maria nimeenda, kwa mamake mdogo ukoo nimeshaanza kujulikana katika ukoo. Nampenda sana Maria na kuomba, kwa sababu wewe ndo kauli yako inasubiriwa na kauli yako ya mwisho, nikubalie niwe katika ukoo wenu, niwe mume wa Maria. Niko tayari hata uniambie ni geregere kutokea hapa mpaka kule chini, niko tayari. Sasa ukija upande wa pili huku, Stan Bakora baada ya kuchukua demu wa mtu na kuleta kibesi, sasa yule mshikaji alimwambia atamuonesha. Yule mshikaji sasa yeye maamuzi aliyochukua ni kwenda kwa mganga. Alienda kwa mganga ili kumkomesha Stan. Sasa mganga akamuuliza yule alikuchukulia demu wako anaitwa nani? Akaambiwa Stan. Sasa mganga akaandika kwenye nazi. Baada ya kumaliza kuandika akachukua lile nazi akaweka kwenye ungo. Baada ya kuweka kwenye ungo akampa mshikaji akamwambia haya, tikisa huo ungo. Sasa brother akatikisa tikisa tikisa ungo. Baada ya kutikisa ungo, huyu mganga akachukua lile nazi. Baada ya kuchukua lile nazi akampa brother, akamwambia sasa brother, kazi kwako, ili hapa nazi. Tukiachana na upande wa kabla vitu kuendelea, tunakuja tunarudi upande wa pili. Kumbuka huyu alikuwa ni mke wa mganga na alimkimbia mganga sababu ya Adamu. Na kwa sasa hivi Adam yuko ukweni kule anatambulishwa, lakini simu inaingia, Adamu anapigiwa na mpenzi wake mwingine. Sasa Adamu pale kwa sababu yuko kwenye umati wa watu ilibidi aombe ruhusa ya kwamba naomba samani, kuna simu inaita, naomba nikaongea naye. Brother mtu akasema okay sawa, akaongea na simu. Asile kupokea simu, mwanamke anamwambia kwamba njoo, mama ana shida na wewe. Kumbuka kwamba Adamu yuko ukweni. Tukiachana na hapo sasa, brother baada ya kupewa nazi anaambiwa na mganga ya kwamba tupa hilo nazi chini, yani ponda hilo nazi chini lipasuke. Sasa brother kwa sababu amekuja na shida yake na shida kukomesha Stan, kwa sababu Stan ni kijana mmoja ambaye anavunga sharobaro na anajua kuchukua madem za watu. Sasa brother baada ya kupasua tu nazi chini, kupiga nazi chini, Stan kule aliko nyumbani tumbo likaanza kuuma, tumbo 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 sio tumbo. Mimi na wewe hatujui nini kiliendelea, mpenzi mtazamaji, na kuomba ubonyeze alama ya subscribe ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia hii hapa. Ni maneno ya kuambiwa, tamthilia moja nzuri sana ambayo inatufunza vitu vingi katika jamii. Usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video hii hapa. Asante kwa usikilizaji wako, asante kwa utazamaji wako. Dondosha comment yako kuhusu kitu chochote. Asante.